Umetoka hospitali juzi na watu wengi wamekuwa wanajiuliza kitu gani kilichokuwa kinasumbua.
Kuna kitu kinaitwa massive pneumonia attack. Ni baridi inayoingia mwilini, baadaye inakaa kwenye mifupa and then after a while inalipuka. That's what happened.
Baadhi ya watu walikuwa wanaona picha walikuwa wanazipost wakati uko hospitali, wakawa wanasema ni kiki na umembuni.
Sasa I mean, unaweza ukakaa siku 14 hospitalini unafanya kiki au unajua maswali mengine I don't get hata naanzaje kujibu. Yaani nilikuwa nimekaa siku 14 hospitali nafanya kiki au what?
Okay, tumeona post leo Bwana Bostali by the way amezushiwa kuwa amefariki. Vipi kuhusiana na hiyo issue, unaongeleaje?
Hayo ni madhara ya kutosema mwenyewe ukweli kuhusu either ugonjwa wako au afya yako. Na that is something I was trying to avoid nilipokuwa hospitali, kwamba unajua sheria ya maisha iko hivi, usiposema wewe watakusemea wengine, na wakikusemea wengine watakusemea na ajenda zao. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa nahakikisha kwamba anytime niko sawa, nilikuwa na post picha kwamba jamani, niko hospitali naumwa 1 2 3, kwa sababu I was trying to avoid watu wengine kuniongelea kama hiyo unayoisema sasa hivi kwamba mtu wamemzushia mtu amekufa. Ndio kawaida yetu wa Tanzania.
Sasa unawaambia nini au unawashauri nini wale watu ambao wanabuni vitu kama hivyo?
Nawaambia kwamba dawa ni nani? Ni people to be straightforward. Unaumwa nini? Kwa nini uko hospitali? Kwa sababu usiposema ukweli then watu watakwambia kwamba una ukimwi au umekufa. Yeah.
Tukiachana na watu ambao wanazushiwa hivyo vitu, wale watu ambao wanazusha unawaambia nini?
Watu wanaozusha wataendelea kuwepo kwa sababu unajua tatizo ni kwamba kuna watu wanaingia kwenye social media kwa ajili ya kuattack tu watu wengine kwa sababu they have nothing to do, they have no life, hawana maisha. Sasa akikuona wewe una maisha anataka kutafuta njia ya kukushusha ili mfanane. Hawa watu there is nothing you can do, wataendelea kuwepo tu, lakini the best thing you can do ni to keep yourself high na kufanya mambo ambayo yako sawa and you speak up. It's no crime mtu uko hospitali ukasema kwamba ninaumwa, it's no crime.
Sasa hivi unaendaje na afya mzee?
Bado na I'm going great, lakini bado kidogo sijarudi 100%, lakini I'm okay.
Na unaongeleaje huduma ya madaktari ulipokuwa hospitali?
Hospitali niliyokuwa ni I think is the best hospital in Tanzania. Sidhani kama kuna hospitali inaweza ikaifikia Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo. As far as I'm concerned, sidhani kama kuna hospitali inawafikia wale watu wataalamu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.